Najua maumivu unayopitia Dani, zaidi ya mtu aliyeingiliwa kinyume na maumbile, na wewe ndo sababu ya kifo chake.
Nilijua umekuja kunipa pole na maumivu nilionayo, kumbe umekuja kuniongezea uchungu ambao huelezeki maumivu yake.
Dani, upasi kujilaumu. Mwache mama apumzike kwa amani, na unapaswa kuwa mtu mpya, kuachana na mambo yako ya zamani, usije ukanipoteza na mimi pia.
Mimi ni mjinga sana, nilishindwa kuyasikiza maneno yake ya mwisho. Nimeshindwa kuweka hata udongo kwenye kaburi lake. Nastahili kulaumiwa.
Dani, bado upo na mimi Dani, sitakuangusha kwa kila jambo.
Basi sawa, kaniandalie chochote huko.
Sawa mpenzi.
Pendo.
Umejuaje kama ni mimi?
Pendo. Hakuna mtu ambaye anashindwa kutambua kibuyu chake cha asali wakati anailamba kila siku.
Hebu acha mambo yako, ushaanza mafumbo yako. Tuachane nayo. Mimi nimekuja kukuaga. Hivi karibuni naenda kijiji cha pili kwa dada. Nitakaa huko kwa siku kadhaa. Kama unanipenda najua utanisubiri.
Nilifukuzia zaidi ya miezi kadhaa. Wewe ni mwanamke mzuri sana, na uzuri wako ni kama mbalamwezi inavyochomoza kwenye mawingu, na tabasamu lako Ni kama jua linavyochomoza asubuhi, na una sifa zote za kuwa mwanamke wa ndoto zangu, na sijamuona mwanamke mzuri zaidi yako wewe kwenye mboni za macho yangu. Wewe unafikiri itakuwaje?
Najua utanisubiri.
Basi sawa, wakati unaondoka usahau kuja kuniaga. Basi twende nyumbani.
Baba, mi naenda.
Sawa, wasalimie, waambie sisi wazima na Mungu akutangulie binti yangu.
Bye dada.
Sawa, mbaki salama.
Sawa, lakini usikawie kurudi, maana shughuli ni nyingi hapa nyumbani. Sawa?